Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Ugavi uko katika bidhaa, ugavi uko katika huduma. Leo sisi tunazungumzia ugavi katika huduma, service. Kwa hiyo semina ya leo inahusiana na inaitwa Healthcare and Humanitarian Logistics, ambayo inahusisha na ugavi katika sekta ya afya na namna misaada ya kibinadamu inavyotakiwa ifanyike. Lengo ni kuwajengea uwezo watu wanaohusika na hii sekta waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi.
The Kuehne Foundation has been founded in the 1976 by the family Kuehne, who are the main shareholder of Kuehne and Nagel Logistics Company, a global player in logistics and supply chain management. And the foundation, the Kuehne Foundation, has a number of activities around logistics and supply chain management and capacity building around the world. So the part I'm currently working for is called LEARN. It's a global initiative to boost the capacity in terms of logistics and supply chain management in developing countries to support the fight against poverty. And it's the strong belief, and the organization, the Kuehne Foundation as such, is convinced that in order to overcome poverty in a sustainable way, it is necessary to build up logistics and supply chain capacities in the country itself by supporting universities, offering seminars, as we do now with the Mzumbe University here in Dar es Salaam, as well as to actually upgrade the skills of the lecturing staff at universities, so that on the long run, Tanzania is able to improve logistics capacities with their own people instead of being dependent on international and foreign aid.
Semina hii ina watu mashirika ya ndani na nje ya nchi. Tuna watu kama UNFPA, tuna makampuni kama WFP na programu yao ya SOF, tuna makampuni kama MSD, tuna jeshi letu la wananchi wa Tanzania na taasisi nyingine nyingi. Kwa hiyo tume draw participants kutoka katika sehemu mbalimbali ili kuweza kuwajengea uwezo. Sasa lengo la semina hii kuwajengea uwezo waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi, lakini semina hii, baada ya hizi siku tatu za semina hii, lengo letu ni kuona kwamba elimu hii inatawanywa zaidi katika eneo kubwa, tuende mpaka vijijini ambako ugavi na usafirishaji unafanyika wa sekta ya afya, tatizo liweze kuondoka katika nchi yetu.
Hii ni semina ya siku 3 ambayo imeandaliwa na Mzumbe University, lakini kwa kushirikiana na taasisi inaitwa Kuehne Foundation. Kwanza ni kujaribu kushirikishana katika ujuzi, lakini pia kuona pia ni kiasi gani tunaweza tukaendelea pia kushirikiana kwa ajili ya kuboresha. Kwa lengo kubwa kabisa ni kwa ajili ya kujenga ujuzi wa wadau wa ndani ya nchi, kwa sababu kwa sasa hivi hali ilivyo ni kwamba wadau wengi hatuna wadau, hatuna tuseme labda kwa Kiingereza wanaitwa local experts kwenye healthcare supply chain. Kwa hiyo ndio lengo kwamba sasa pawepo na jitihada madhubuti za kuhakikisha kwamba tunajenga wadau. Kwa hata sisi ambao tuko kwenye taasisi ni kuelewa pia kwamba hata katika mitaala yetu sisi wa taasisi za elimu tunakofundisha, tunakozalisha nguvu kazi, ni kuelewa kwamba kuna haja kabisa ya masuala haya kuwekewa msisitizo hata katika mitaala yetu, kuiboresha ili iweze kweli kutoa wataalamu ambao wataweza kweli kuisaidia taifa na wananchi kwa ujumla.
Mifumo yetu mingi ya ugavi iliundwa kipindi kidogo nyuma hapo, na tumekuwa tunafanya kazi hivyo, lakini kumekuwa kuna maboresho mengi ambayo serikali imeshayafanya katika mifumo hii. Kwa hiyo Ni wakati mzuri kwa sisi kuangalia, kudiscuss na kuangalia namna gani tunaweza tukaboresha ili kwenda na kasi na mabadiliko yanayoendelea pia hata kwenye teknolojia, kwani sasa hivi kuna namna nzuri zaidi ya kuweza kukusanya taarifa na kuzitumia ili kuweza kujua ni dawa kiasi gani au ni chanjo kiasi gani zinahitajika kwa ajili ya huyu mama, huyu mtoto. Kwa hiyo ni wakati mzuri, ni wakati mwafaka, hasa ukizingatia kuna infrastructure zimeboreshwa. Kwa mfano MSD imepata magari mengi tu hapo juzi. Mifumo ya mitandao hii ya simu imesambaa na kufikia hadi hata vijijini, umeme unapatikana, maji. Sasa je, hizi resources ni namna gani zinaweza zikaboresha pia na upande wa sekta ya afya katika kuhakikisha kwamba hizi chanjo, hizi dawa zinawafikia wale watu kwa wakati zaidi, na jinsi gani tunaweza tukajua mahitaji yao mapema ili tuweze kujipanga kuwahudumia. Kwa lengo ni kuboresha.
Wito wangu kwa wahusika na Watanzania kwa ujumla ni kwamba wajifunze kwa nguvu zote, waweze kutumia maarifa watakayoyapata kwenda kutatua tatizo hili ambalo lipo. Ugavi katika sekta ya afya iwe, matatizo ya ugavi katika sekta ya afya iwe historia, na in the future basi tuweze kuona huduma zikiboreka na maisha ya watu mengi zaidi yakiokolewa.